Je, umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Mimi ni Engineer Sova na hii ni Masasi One Online TV. Leo mapema kabisa nimetembelea kwenye uwanja wa Boma Masasi ambapo kunafanyika marekebisho ya uwanja huu wa Boma. Kulikuwa na sehemu korofi ambapo kulikuwa na mwamba kwenye miongoni ya magoli ya huu uwanja, lakini pia unapozungumzia uwanja wa Boma, wataalamu wamedai kuwa ni uwanja ambao hauko level, kwa hiyo inatakiwa kufanyiwa leveling. Na hapa moja kwa moja naomba tuungane na katibu wa mbunge, mheshimiwa diwani, lakini pia na afisa tamaduni kutoka halmashauri ya mji Masasi, watuambie ni nini ama ni mikakati ipi, hatua zipi watazifikia katika marekebisho ya huu uwanja. Uwanja tegemezi kwa wana Masasi, uwanja tegemezi kwa kulea vipaji vya Masasi. Wanamichezo wote tumaini lao ni Masasi. Michezo ni ajira.
Kwa majina naitwa Rashidi Mpungula, ni katibu wa mbunge jimbo la Masasi mjini. Leo tuko hapa kwenye uwanja huu wa mpira wa miguu almaarufu uwanja wa Boma kwenye halmashauri yetu ya mji Masasi. Tuko hapa, nyuma yangu hapa nadhani kuna ukarabati unaendelea kwa ajili ya ukarabati uwanja wetu wa mpira wa miguu. Nadhani mnaona skaveta hapa iko hapa nyuma yetu. Kulikuwa na mwamba mkubwa sana hapa nyuma ambao ulikuwa ni hatari kwa wachezaji wa mpira kwenye uwanja huu. Kwa hiyo shughuli hizi zimekuwa zikifanyika kutokana na fedha za mfuko wa jimbo. Nadhani ukiangalia pia ukuta wetu ulikuwa ni ukuta chakavu, ukuta tuliuvunja, tumefanyia marekebisho, umefanyiwa sakafu hapo ukutani, nafikiri na marekebisho ya geti, mageti yetu yote mawili. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinakuwa zinaendelea kwa mazingira ambayo tumetarajia. Nachowaambia kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Masasi mjini, Mheshimiwa Geoffrey Ildephonse Mwambe, amekuwa akigusa kila nyanja. Amekuwa akigusa kila nyanja, lakini pia ukitaka kuzungumzia kwenye kada hii tuliyopo ya michezo, nadhani amekuwa ni mdau mkubwa. Amekuwa ni mdau mkubwa wa michezo na ndio maana ameguswa na hili. Kwa sababu si jambo rahisi kwa ukarabati ambao unaendelea kwenye uwanja huu. Ni fedha ambazo zinakuja kwenye ofisi ya mbunge kwa ajili ya kuchochea maendeleo. Kwa hiyo tumegusa maeneo mengi. Kwa hiyo nafikiri hili kwa awamu hii ameona ni kipaumbele hili ili kuibua vipaji na vijana wanafurahi, michezo ni afya. Mategemeo kutokana na kampuni ya MR Building, wao ndio watatupa maelezo kwamba lini watakamilisha, maana matarajio ungeanza tangia Januari. Sasa kutokana na mvua kusimama kwa muda mrefu, maana tunategemea tuweke nyasi za kisasa hapa. Uwanja utatengenezwa kwa, itawekwa mifereji, lakini pia tunategemea tulevo uwanja kwa ushauri wa wataalamu wa viwanja, walikuja wakaupima huu uwanja wakaona kwamba pia unatakiwa ufanyiwe marekebisho pia wa haya magoli jinsi yalivyokaa. Kwa hiyo kwa ushauri wao tukauchukua, na hii kampuni ndio leo tumekubaliana waanze shughuli hizi. Kwa hiyo kadri na vile ambavyo sisi tutawapa ushirikiano, nadhani kazi itakwenda kwa haraka zaidi.
Naitwa Felix Mafubenti Babara, afisa utamaduni, sanaa na michezo wa halmashauri ya mji Masasi. Tupo hapa kwa ajili ya matengenezo ya awali ya uwanja wetu wa halmashauri ambao umepewa kipaumbele cha matengenezo haya na mkurugenzi kwa ushirikiano na mheshimiwa mbunge, kutumia fedha za mfuko wa jimbo, na ukizingatia kwamba wananchi wa maeneo haya ya Masasi ni watu ambao kwa kweli wanapenda sana michezo, hususan mpira wa miguu wanapenda sana. Yaani kwa kawaida ukiangalia Hii Masasi ukiangalia katika kata zote utakuta zina timu za mpira wa miguu. Na michezo mingine ipo vile vile, lakini ni kweli unaweza ukaona, kwa mfano juzi nilikuwa nafanya utafiti mdogo wa timu zilizopo katika kata mbalimbali, nimepata jumla ya timu 120 ndani ya kata 14. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani watu na wananchi wa hapa wanavyopenda michezo. Kwa maana hiyo, kwa kuzingatia kwamba wananchi wa hapa wanapenda mchezo, hilo Mheshimiwa mkurugenzi, Mheshimiwa mbunge wameliona kwamba kumbe jamii hii inapaswa kuhudumiwa katika tasnia ya mchezo. Na vile vile ukiangalia vile vile hali yetu ya uwanja ilikuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo pamoja na maboresho yanayoendelea, lakini ushirikiano mkubwa sana ambao wameshirikiana huyu mheshimiwa mbunge pamoja na mkurugenzi, wameweza sasa kufikia hatua hii ya kuanza rasmi matengenezo. Hapa tulikuwa na ndo tumeshaanza kuna ni mwamba ule umeonekana, ulikuwa ni kwenye eneo la goli, kwa hiyo ilikuwa ni eneo hatarishi. Kama mchezaji angeanguka pale labda kaangukia kisogo, ilikuwa ni hatari sana, tungeweza kupoteza. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba mpaka hatua hizi zinachukuliwa hatujawahi kupoteza mchezaji katika eneo hili, na ni eneo ambalo huwa lina watu, kila mtu anapambana kuokoa goli na mwingine anapambana kufunga goli. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo hatarishi kidogo. Kwa hiyo niwashukuru, nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru viongozi hawa kwa namna walivyoona kuhakikisha kwamba wana michezo wetu wanacheza mahala salama.
Ni Mheshimiwa Diwani wa kata ya Nyasa, naitwa Mbaraka Kodo. Niko hapa kwenye uwanja huu wa Boma kwa ajili ya matengenezo ambayo yanafanyika kwenye uwanja huu wa Boma kwa fedha ya mfuko wa jimbo. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Masasi ndugu Geoffrey Mwambe ameweka fedha kwenye kata ya Nyasa kwa ajili ya matengenezo ya uwanja huu wa Boma. Takribani fedha taslimu za Tanzania milioni 56 mpaka sasa zimeingia kwenye kata ya Nyasa kwa ajili ya matengenezo ya uwanja huu. Kwa sasa tupo kwenye pichi baada ya kufanyia marekebisho ya kupandisha uwanja na kuchapia. Sasa tuko kwenye eneo la pichi. Eneo la pichi ndani ya uwanja wa Boma kulikuwa na mwamba ambao umekaa kwa muda mrefu sana. Kwa juu juu ulikuwa uonekane kama mwamba mkubwa, lakini baada ya kuja mtambo kuchimbua ni mlima kabisa ambao ulikuwa chini ya ardhi. Kwa maana hiyo, kwa wana Masasi sasa hivi huu uwanja hautatumika mpaka pale utakapokaa sawa, kwa sababu tunachimbua na kuna urevo, utapandwa nyasi mpya za kisasa. Baada ya shughuli hiyo, huu uwanja utatumika kwa shughuli mbalimbali. Napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Masasi mji kwa kuwa na fikra za kukumbuka wanamichezo wa Masasi, hatimaye kuwarekebishia uwanja ambao umekaa miaka mingi haujafanyiwa marekebisho yoyote. Kwa hiyo kwa niaba ya wana Masasi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa wazo hili sahihi. Asanteni sana.